Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu mafupi ya usiku kabla haujaenda kulala na ukujia kwako na Pastor Myamba. Lakini nataka tu tukasimame katika neno la Mungu linalotoka katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2, nitaanza kusoma ule mstari wa 25 na kuendelea. Maandiko yanasema, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu, mtenda kazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu, kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana kwa sababu mlisikia ya kwamba alikuwa hawezi, kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Nataka twende tukamsihi Mungu usiku wa leo. Maandiko yanasema ya kwamba Epafrodito aliumwa, alikuwa hawezi, lakini Mungu alimhurumia. Alipitia katika hali ngumu. Paulo anajaribu kuieleza hii hali ya Epafrodito kwa Filipi. Anasema hata hivyo alipitia katika hali ngumu sana iliyompelekea hata kuweza kufa, lakini Mungu alimhurumia. Na mimi najua kabisa ya kwamba unaweza kuwa unapitia hali ambayo ni mbaya sana. Kuna mtu anaweza akapitia hali afa anakuambia ni wewe huelewi tunayoyapitia, anashindwa kueleza anayoyapitia, anatamani kama akuambukize yale maumivu uone anavyopitia, lakini anashindwa. Ni kwa sababu ya ile hali ngumu anayoipitia. Anaishia tu kunungunika na kusema we hujui tu hali inayoipitia. Na Epafrodito pia naye alipitia hali ngumu, alipitia katika hali ngumu ya kushindwa. Paulo anasema alikuwa katika hali ya kushindwa na Mungu alimhurumia, na alivyomhurumia si kwa ajili yake peke yake, lakini hata kwa ajili ya Paulo, ili asiwe na huzuni juu ya huzuni. Akasema alimhurumia. Mimi najua kabisa katika maombi haya yamkini kuna changamoto unapitia. I know, yamkini kuna changamoto inakutesa. Imefikia kipindi unashindwa hata ufanye nini. Unatamani kama ueleze mtu akuelewe hali unayoipitia, lakini unashindwa. Unatamani mtu mueleze huzuni unayoipitia ama uchungu unaopitia, maumivu unayoyapitia, hali ya kukosa tamaa, hali ya kukata tamaa. Unatamani mueleze mtu akuelewe, lakini unaishia tu kusema wewe hujui tu, ninapitia hali ngumu sana. Yamkini mtu unaumwa, unapitia hofu ya ajabu, unashindwa hata ujinasue vipi, lakini unaishia tu kusema wewe hujui tu hali unayoipitia. Sikiliza nikwambie, mimi ni ukweli naweza nisijue hali unayoipitia. Jirani yako ni ukweli anaweza asijue hali unayopitia. Ndugu yako ni ukweli anaweza asijue hali unayopitia. Hata mama yako na babako anaweza asijue hali unayopitia. Lakini yupo Mungu anayejua hali ya kila mmoja. Anajua kwa namna gani unapitia machungu yote. Epafrodito alimlilia Bwana, alikuwa katika hali ya huzuni, hali ya kufa, katika hali ya kushindwa. Mungu alimuona, na maandiko yanasema Mungu akamhurumia. Na mimi nakuhakikishia na wewe, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na yeye usiku wa leo anaenda kukuhurumia katika hali unayoipitia. Yamkini ni hofu, wasiwasi na mashaka, yamkini maumivu ya wayo yote, kukata tamaa, kuna jambo limetokea limekunyima raha. Bwana anaenda kukuhurumia na Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Nataka niombe maombi haya mafupi kabla hujaenda kulala, ukutane na mkono wa Mungu sio wa kawaida. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mafuta yako uliyoachilia usiku huu. E Bwana, mtumishi wako huyu kabla ya kwenda kulala anahitaji neema yako Bwana. Yupo anayepitia changamoto, yupo ambaye anapitia hali ngumu sana, lakini we Mungu unajua, na we Mungu na rehemu. Umesema ulimhurumia Epafrodito. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamhurumie pia ndugu huyu anayenisikia wakati huu. Nenda ukamhurumie e Bwana, kama ulivyomhurumia Epafrodito na ukamponya. Nenda ukamhudumie na kumhurumia huyu ndugu anayenisikia wakati huu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu na hila za uharibifu. Ninakata kamba za kuzimu na mauti. Ninaharibu mipango yote ya giza. Ninang'oa roho za magonjwa, roho za kushindwa, roho za kufadhaika, roho za aibu ambazo zimekushikilia maisha yako. Ninazing'oa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za kucheleweshwa katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo limekusumbua, unalisubiria kwa muda mrefu.
Katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho za kucheleweshwa, ninaziangamiza roho za kucheleweshwa, ninaamuru neema mpya ikufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Ndugu huyu anapoenda kulala wakati huu, Roho Mtakatifu, nahitaji mafuta yako na tunaomba nguvu zako, moto wako ukadhihirike dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaachilia moto wako Roho Bwana upate kuthibitika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uzima, neema na ushindi vikapate kudhihirika ndani yako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema na rehema. Unaenda kumuinua tena ndugu huyu na kumhurumia na kumpa amani na kumpa ushindi usiku huu. Vita ijaponyanyuka haitafanikiwa, uchawi ujaponyanyuka hautafanikiwa, hila ijaponyanyuka haitafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Unanisikia mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.